Upande mwingine, Rosa Ree amekemea vikali vitendo vya ukatili ambavyo vinafanywa na madada wa kazi. Tunafahamu madada wa kazi wamekuwa wakisaidia wazazi wa watoto kubaki na watoto wakati wazazi wao wakiwa kwenye shughuli zao tofauti tofauti ambazo zinaweka mbali na nyumbani, lakini matukio ya watoto kuteswa, kupigwa na wadada wa kazi, wengine kunyongwa hadi kufa yamekuwa yakiendelea kutokea. So Rosa Ree ameamua kupaza sauti na kuzungumza kuhusiana na hilo kwa sababu yeye ni mzazi pia na amekerwa na vitendo ambavyo vinafanywa na wadada wa kazi vya kuwanyanyasa, kuwatesa, kuwapiga na pengine kuwaua watoto ambao wamekuwa wakibaki nao nyumbani, aidha kwa maslahi yao binafsi, aidha kwa hasira ambazo sio nzuri na vitu vingine kama hivyo. So hii ni video clip ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Rosa Ree akizungumza hilo, na nimeona pia si vibaya kupitia Spotlight ya ST Bongo leo ukashuhudia Rosa Ree namna ambavyo anazungumza. Na wewe pia kama moja kati ya wanajamii una nafasi pia ya kuzungumza hili na watu wa karibu, lakini pia elimu iendelee kutolewa kwa hawa dada wa kazi na vitendo kama hivi viweze kuondoka kabisa kwenye maisha yetu ya kawaida. So hii hapa ni video clip kutoka kwa Rosa Ree ikionyesha namna ambavyo anakemea vikali vitendo vya unyanyasaji, kupigwa mpaka kuuawa kwa watoto, na hivi ni vitendo ambavyo vinatoka kwa wadada wa kazi.
Tuwafiche wapi watoto wetu? Maana tukienda kutafuta riziki tukawaacha na wadada wa kazi, wana uwezo wa kuchinjwa au kunyongwa mpaka mauti kuwakuta. Tuwafiche wapi watoto wetu? Maana wakituomba ruksa kwenda kucheza na watoto wa jirani na tukawaruhusu, wana uwezo wa kubakwa au kulawitiwa. Tuwafiche wapi watoto wetu? Maana tukiwapeleka mashuleni kupata elimu kwa ajili ya kesho yao, wanakuja maanti wasiojulikana na bila hata ruksa ya mzazi, walimu wanawakabidhi watoto wetu. Wengine wananyanyasika mashuleni, wanapigwa, wanaumizwa, wengine wanabakwa, wengine wanalawitiwa. Swali langu ni moja tu leo, tuwafiche wapi watoto wetu? Maana mzazi kama mimi ambaye nina mtoto wa miaka 2, najiuliza mwanangu ataenda shuleni? Nitamruhusu aende akacheze na watoto wa jirani? Najiuliza maswali haya kwa ajili ya future ya Jay. Je, ningekuwa mimi sina support system au familia ambao inanisupport kuweza kukaa naye nikienda kutafuta riziki, ingekuwaje nikimwacha na house girl? Je, yule single mother ambaye hana support kama mimi, mtoto wake au watoto wake, anajisikiaje kuwaacha na mtu asiyemjua? Kwa na swali moja tu leo, tuwafiche wapi watoto wetu?
Spotlight.